Nikukaribishe msikilizaji katika simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Nisingezaliwa, simulizi yenye kisa cha kweli. Anayetueleza kisa hiki ni mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Sikujua. Hii ni sauti ya Faustin Madilisha. Andamana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, huenda kuna kitu ukajifunza. Wanasema kuna watoto huzaliwa na shangwe, wengine huzaliwa na huzuni. Siku aliyozaliwa Sikujua hakukuwa na nyimbo zilizodumu wala mikono iliyonyanyuka juu kumshukuru Mungu kwa zawadi mpya. Kulikuwa na macho yaliyotazama pembeni, pumzi nzito na ukimya uliojaa kitu ambacho hakukuweza kuitwa upendo. Tangu akiwa mdogo alijifunza kitu ambacho watoto hawapaswi kujifunza mapema. Uwepo wake ulihitaji kuombewa msamaha kila siku. Sikujua anaanza kutueleza kisa chake. Mnamo mwaka 1997, mimi Sikujua nilizaliwa nikiwa naumwa degedege. Mama alibahatika kutuzaa watoto watano na mimi nilikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Baba yangu aliposikia nimezaliwa na ugonjwa huo, alisema mimi ni mkosi kwenye familia yake, hivyo hanitambui kama mimi ni mtoto wake. Hali hii ilipelekea baba kuondoka nyumbani na kwenda kuishi sehemu tusiyoijua. Kuondoka kwa baba nyumbani ilipelekea hata mama kunichukia na kusema mimi ni laana kwake. Bila mimi mume wake asingekimbia nyumba yake. Mama na ndugu zangu tuliozaliwa tumbo moja walikuwa wanaonyesha chuki za waziwazi kwangu. Msaada mkubwa alikuwa ni bibi yangu, yaani mama yake na mama. Nakumbuka nikiwa na miaka 7, wenzangu wote walikuwa wakisoma, mimi niliachwa na kupelekwa shambani kulima. Nikiuliza kuhusu shule na shushiwa kipigo cha mbwa mwitu. Siku moja asubuhi niliamka nikiwa sijisikii vizuri. Hivyo kutokana na hali hiyo niliendelea kulala kwa kujikunyata. Nilimsikia mama akibwata nje akisema kuwa mimi ni bosi. Nimelala badala ya kuamka na kwenda shambani kuchimba mihogo ili wenzangu wakirudi wapate chakula. Niliongea kwa unyonge nikimwomba mama ya kuwa nitaenda kesho, leo sijisikii vizuri, lakini mama yangu hakutaka kuelewa. Ndiyo kwanza alikuwa akinirushia mateke niamke niende shamba. Hodi, hodi, wenyewe humu ndani. Nilisikia hodi nje ya nyumba yetu. Sauti ya mgongaji ilikuwa sio ngeni kwangu. Mgongaji baada ya kuona kimya alipitiliza hadi ndani. Nimesema uamke uende shamba. Hivi unanielewa wewe mbwa? Mbwa? Mbwa nani? Wewe mtoto si umemzaa mwenyewe? Kwa nini lakini mwanangu hubadiliki tu? Unaendelea kumnyanyasa huyu mtoto. Mama, na wewe huyu ni mtoto wangu. Kama hatini ninayomwambia nifanye nini? Bibi alidakia. Mwanangu, mtoto afunzwe kwa kumfokea hivi. Mimi ningekulea hivi, ungekuwa hivi wewe. Hebu kuwa na adabu mshenzi wewe. Mama alikaa kimya baada ya bibi kumwona amebadilika sura yake. Vipi mjukuu wangu, hujambo? Niliitikia kwa kunong'ona sana, bibi naumwa. Bibi alinishika, mwili ulikuwa wa moto sana. Alimgeukia mama na kumwambia, huyu mtoto anaumwa sana. Mama alijibu jibu ambalo hata mimi mpaka leo limebaki kichwani mwangu. Mama alimjibu, na afe, anasubiri nini? Ndugu msikilizaji, nilikuwa na umri wa miaka 7 tu, lakini neno la mama yangu la kunitaka mimi nife haliwezi kupotea akilini mwangu kabisa. Basi bibi alinichukua na kunipeleka hospitali, na mwisho nilianza kuishi na bibi kijiji cha pili. Nikiwa na miaka 8, bibi alinipeleka shule. Japo maisha ya kijijini yalikuwa magumu mno, lakini bibi alinipambania kwa uwezo wake. Pia sikuacha kumsaidia bibi. Miaka ilisonga huku mama alinitaka nisikanyage kwake. Nilimaliza darasa la 7 na kufaulu vizuri, lakini bibi hakuwa na uwezo wa kunisomesha. Niliumia mno. Ndipo hapo nilipojaribu kumfata mama nisaidie, Mama alinifukuza na kudai mimi sio mwanaye, aliniokota tu jalalani. Mama alidai mama yangu alishafariki, hivyo ni hesabu nimewazika wazazi wangu. Nililia sana kuona wenzangu wakivaa sare za shule na mimi kubaki nyumbani. Nilijipa moyo na ujasiri, nilianza kufanya vibarua pia hapa na pale, nalima mashamba ya watu na kujilipia ada. Nilisoma kwa shida mno. Mwisho alitokea mfadhili pale shuleni, tukachaguliwa watu watatu ambao atatusomesha. Basi ilikuwa furaha kwangu na kwa bibi yangu. Nilisoma vizuri na kumpa moyo yule anayenisomesha. Kiukweli maendeleo yangu yalikuwa vizuri sana na kupelekea kupendwa na walimu. Mawazo ya kuchukiwa na mama yalitoweka kabisa. Nikikutana dada zangu wanajifanya hawanijui na mimi niliwapotezea. Nilimaliza elimu yangu ya sekondari na ufaulu wangu ulikuwa mzuri mno, lakini sikupata bahati ya kuendelea na chuo. Bibi alianza kuumwa na mimi ndiyo msaada kwake. Nifanya kazi nimlee bibi yangu. Siku moja nilitoka kuhangaika kutafuta riziki. Nilirudi na kumkuta bibi akiwa na furaha sana. He, bibi, kuna nini leo? Ilibidi nimuulize ni nini siri ya furaha yake kwa siku hiyo. He, bibi, kuna nini leo? Mbona furaha sana? Mjukuu wangu sikujua. Hebu kaa chini mjukuu wangu, nina habari njema kwako. Bibi, zipi hizo? Usiniambie tu nimepata mchumba, utaniuzi. Bibi yangu alicheka sana kuona mimi sihitaji wala kusikia neno mchumba. Akaniambia, hivi mjukuu wangu, nikutafutie mchumba kweli? Hapana, utaniletea unayempenda wewe, nitampokea. Bibi yangu ni mtu wa masihara na utani mwingi sana. Alinipa habari njema za mimi kwenda mjini kufanya kazi. Nikamkatalia katu katu ya kwamba siwezi kwenda, nitabaki na yeye. Mimi nilimwambia, hapana bibi, siwezi kwenda mjini, iwe jua au mvua, siwezi kukuacha bibi. Wewe ndiyo mama yangu na baba yangu, leo nikuache? Hapana bibi, siwezi. Lakini bibi alinisihi nisijali, yeye ndiyo aliyopanga hiyo safari. Moyoni niliumia sana huku nikimtizama bibi, umri wake ukiwa umeenda na mimi ndiyo msaada. Bibi aliniona kuwa sina furaha, alinikumbatia na kuniambia, mjukuu wangu, nakutafutia maisha yako mwanangu, nenda katafute. Mimi nitakuwa nikikuombea kwa Mungu azidi kukubariki kipenzi changu. Nenda wala usigeuke nyuma, maisha ni popote. Basi nilimsikiliza bibi, mwisho nilitakiwa kuondoka siku mbili mbele yake. Basi tuliandaa mihogo tukiwa tunakula. Bibi alinitaka nikamwage mama yangu. Nilimkatalia na kusema, bibi, wewe ndiyo mama yangu, mimi wazazi wangu wameshakufa. Bibi alisikitika sana kwa kauli hiyo. Safari yangu iliwadia. Bibi alinipeleka stendi ya mabasi na kunipa namba za mwenyeji wangu na kunitakia safari njema na mwanzo wa maisha mapya. Huku bibi nilimwacha akilia, siku ambayo ilikuwa ni mbaya kwangu kumwona bibi yangu akitokwa na machozi. Niliwasili jijini Dar es Salaam majira ya jioni. Nilipokelewa na mama mmoja wa makamu. Nilimsalimu huku akinitazama kwa kuninyali kwa jinsi mavazi yangu chakavu yalivyoonekana, lakini kwangu niliona nimevunja kabati, yaani nimechukua nguo ya mwisho kabisa katika ile ambayo huwa haivaliwi mara zote. Basi alinichukua bila ya kunisemesha mpaka tulipofika sehemu husika. Tulipofika sehemu yenyewe, nilishangazwa kuona nyumba hafifu sana, wakati nilisikiaga habari za mjini kuwa kuna majumba mazuri na magorofa. He, haya ndo magorofa, si zinafanana na nyumba za kijijini kwetu. Mimi nilikuwa kondoo. Nilimfata alipokanyaga mama huyo. Nilifika na kunitaka nikaoge, eti nanuka jasho. Nilijisikia vibaya kwa kweli, lakini nikasema acha nione yanayojiri. Nilioga na kurudia nguo zangu zile zile.
Mama yule alishangaa sana na kuanza kuniuliza, "He, wewe dada, ndivyo ulivyofundishwa kwenu? Ukioga unarudia nguo?" Nilimwambia mama, samahani, sina nguo nyingi. Yule mama alinikata jicho, aliita, "Fatuma, Fatuma!" Abe mama. Kidogo alitoka msichana, kiumri tulikuwa tukilingana na yeye. Kwa mshangao alishangaa mwonekano wa mavazi yangu. He, mgeni mwenyewe ndiyo huyu? Ha! Msichana yule alicheka kikejeri na wote wakaangua kicheko. Nilionekana kama katuni mbele ya nyuso zao, huku machozi yakinitiririka. Nilibaki nikiwatazama huku machozi yakizidi kunitoka, nikijisemea na moyo wangu, heri nisingezaliwa. Hayo yote yasingenikuta. Ona jinsi ninavyodhalilika. Wazazi wangu na ndugu zangu wote hawanipendi. Sasa nina faida gani kwenye hii dunia zaidi ya kunyanyasika na dharau? Bibi, umeniponza mjukuu wako. Basi walicheka, walimaliza, wakaambiana wanipatie dera. Nilipewa dera, nilivaa. Nilipewa chakula nikala, nikaonyeshwa sehemu ya kulala, wakisubiri kukuche wanipangie kazi gani nifanye. Kiukweli sikuweza kupata usingizi kwa raha. Nilikuwa nikimkumbuka bibi yangu. Asubuhi na mapema niliamshwa na kelele za watu. Nilishangaa kuwaona jinsi walivyovaa. Dada mmoja alinisalimia na kujitambulisha, naitwa Naira. Nani mwenzangu? Naitwa sikujua. Wao, karibu. Nilishukuru kidogo. Aliingia mama Fatuma huku akiuliza, yule mgeni bado kalala? Naira aliitikia, hapana, yuko chooni. Sawa, akirudi aje kule. Sawa sawa. Mama Fatuma aliondoka. Nilitoka chooni huku nikiwa na woga. Sikujua unaitwa kule. Sawa. Nilitii wito. Nilifika kwa mama Fatuma na kumsalimu. Sasa sikiliza binti, itabidi upelekwe saluni jioni, uungane na wenzako. Niliitikia sawa. Naira aliitwa na kupewa majukumu yote. Basi nilipelekwa saluni kwa mara ya kwanza. Nilionekana na mvuto zaidi hadi nilijiogopa. Wakati tunarudi nyumbani, Naira aliniuliza, vipi ndugu yangu, mbona unaonekana mnyonge? Nilibaki nikiguna, hamna dada. Niambie. Hapana, namuwaza tu bibi yangu. Oh, usijali, inabidi utafute pesa kwa bidii umtunze bibi yako. Nilimuitikia ndiyo. Lakini dada, ni kazi gani hiyo? Kwani hujui umekuja kufanya kazi gani? Ndiyo, sijajua. Pole. Hapa kwa mama Fatuma tunauzwa, pesa yote inaingia kwake. Tunauzwa kivipi? Naira hakuweza kuendelea kuongea, maana tulikaribia eneo tunaloishi. Nilifika na kupokelewa na mama Fatuma. Mtoto umewaka hatari. I say, I say, huku akinigeuza geuza kama chapati. Hapa pesa ipo, tena ipo haswa. Huu mwaka lazima niwe tajiri. Nilishindwa kuyaelewa maneno ya mwanamama huyo. Nilipewa nguo ambazo kwa kawaida huwezi kuzivaa na kutembea. Nilibaki nikiziangalia tu. Baadaye mama Fatuma akanikaripia, wewe unashangaa nini? Vaa muondoke. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza wa simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Nisingezaliwa. Ili kufahamu kinachofuata, usikose kuifuatilia sehemu inayofuata ya simulizi hii. Msimuliaji wako ni mimi Faustin Madilisha. Unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram napatikana kwa jina la Faustin_Madilisha, lakini pia simulizi hii utaipata katika mtandao wa YouTube, andika Hazina ya Simulizi. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu hiyo ya Hazina ya Simulizi. Bora Nisingezaliwa.